Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassani na karibu tena kwenye mitikasi ya kijamii kama kawaida, nikiwa na ndugu yangu brother Didas Wahue Mafoshade tokea kule New York Buffalo, na mimi niko hapa Des Moines, Iowa. Kama kawaida yetu, leo tumemwalika ndugu na activities, wanasemaga mwanaharakati kutokea kule Burundi ambaye anapatikana hapa Marekani. Atatuambia anapatikana Marekani ya wapi, state gani na yeye ni nani. Juzi kati tuliongeaga kuhusiana na swala la wabunge wa Burundi kuongelea swala la kuhusu Wakongomani kama uvamizi wa kununua maparsele. Naweza nikasema kama ni kuvamia, kama ni kuvumba kwa Kiswahili chetu cha mtaani. Wanafanya manunuzi ya maparsele lakini kwa kutumia vitambulisho ambavyo sio sahihi. Kwa vitambulisho kule vya kitaifa huwa wanaviita karangamundu. Sasa tukaona tumwalike mwanaharakati wa kule Burundi, lakini anapatikana hapa Marekani. Kwa hiyo tunamkaribisha kiongozi wa ligani hapa ulipo.
Asante sana mwana mtangazaji kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na kuweka rekodi sawa. Hapo juzi tulifanya kipindi kuhusiana na uhamiaji wa Kongo kuhamia Burundi na kupata nafasi ya kununua maeneo na kufanya miradi mikubwa, japokuwa wanatumia vitambulisho ambavyo sio sahihi, ambavyo havikubaliki na serikali ya Burundi, lakini na serikali inawatambua, maana wao ndo wanaofanya namna ili hao watu wapate vitambulisho na kuweza kufanya biashara na miradi mikubwa pale Burundi. Kwa hiyo tutazungumza sana kwa kina na kuelezea wafuatiliaji madhara na ambayo yanaweza yakatokea kwa watu, kwa serikali ya Burundi au pia na mahusiano ambayo yako kati ya Burundi na Kongo, kwa sababu hawa watu ni ndugu. Sisi wa Kongo na Burundi ni ndugu wa muda mrefu sana na tuna mahusiano mazuri tu, lakini kwa hichi tunachokiona cha uhamiaji haramu kinaweza kikasababisha haya mahusiano yaliyopo kati ya serikali ya Burundi na serikali ya DRC yakawa na itirafu kidogo. Kwa tutakuja kuzungumzia hayo mambo. Na kwa jina naitwa Steven Ruhunga, napatikana ya Boise, Idaho, nchini Marekani, na nimekaa kwa muda tu, lakini mimi ni mzalendo wa kweli. Kama mnavyoona kuna bendera ya nchi yangu, yani sitetereki hata kidogo.
Naona.
Asante.
Ya, kiukweli tunashukuru sana kwa uwepo wako kwenye kipindi chetu, na nadhani ambacho kilitufanya tukualike ni kuhusiana na wewe binafsi unajiita mwanaharakati, na inajulikana kama mwanaharakati ni mtu ambaye anahitaji mabadiliko, anafanya kampeni kwa sababu ya mabadiliko kwenye serikali, anahitaji mabadiliko kwenye jamii yake. Sasa tuanzie hapo. Wewe ni mwanaharakati wa Burundi ambaye unajihusisha na uharakati wako, una base kwenye unahitaji mabadiliko kwenye serikali au unahitaji mabadiliko kwenye jamii?
Unaposema kuhitaji mabadiliko, sisi kama wanaharakati huru tunachokifanya tu ni kuzungumza, lakini wanaoamua kubadilisha sheria na mwongozo wa serikali ama wa nchi ni serikali yenyewe. Kwa sisi tu ni kuweka mawazo yetu na kuyajadilia, kupishana mawazo basi. Lakini wanao nafasi kubwa ni wale watoa hudumu ambao ni serikali yenyewe. Mjadala uliopo kwa sasa ni wahamiaji haramu wa Kikongo wanaohamia nchini Burundi kufanya biashara. Tunaliwekaje hili swala? Yaani tuna serikali au watu wa Burundi tunawezaje Kuwashauri ni tunaweza kupendekeza mapendekezo yapi ili swala lisilete mlolongo mkubwa sana, na ni kitu ambacho tungeweza kutengeneza namna ya wahamiaji kuja kihalali na wakaishi na wakafanya mambo yao bila kusumbuliwa na sheria, kwa sababu sheria zipo ili zifuatwe na sio kwa kukandamiza, lakini ni kuweka mambo sawa kwa sababu na sisi Warundi, wapo Warundi wengi ambao wanaenda Kongo kutafuta biashara au kufanya biashara. Kwa hilo ni swala tu la kuelewa na kueleweshana tu, yani tukosoe wapi, nini ambacho tukifanye ili kuweka mabadiliko kwa pande zote mbili, kwa sababu kama nilivyowaelezeni hapo mwanzo, Burundi na Kongo ni ndugu wa muda mrefu sana, kutokea wakina Rwagasore na kina nani huko Patrice Lumumba, tulikuwa na mahusiano mazuri, tulikuwa na undugu na kwenye kidiplomasia kama mnavyoona, rais wa Burundi kwenda Kongo, yani ni kama tu kaenda kumsalimia shangazi. Rais wa Kongo kuingia Burundi kama kaenda kumsalimia. Kwa tuna mahusiano mazuri, lakini hiyo itirafu ya uhamiaji tunaiondoa vipi? Mazingira tunayatengeneza vipi ili nchi zote mbili zijisikie huru kupokea watu bila kuwabagua, kwa sababu mwisho wa siku hili swala litakuja kuonesha kwamba kutakuwa na ubaguzi endapo serikali ya Burundi itaanza kuwapeleka ama kuwarudisha Wakongomani kwa wasiokuwa na vitambulisho halali nyumbani kwao.
Yeah, asante sana. So rekodi zinasema mwaka 1972 tukio kama hili la kuwafukuza au kuwarudisha Wakongomani waishio nchini Burundi na mali zao kutafsishwa au kuuzwa kwa kinguvu iliwahi kutokea huko nyuma. Binafsi nilikuwa hatujazaliwa, lakini tumekuja kuzikuta hizo ripoti. Kama wewe mwanaharakati na mfuatiliaji wa mambo ya kisiasa ya nchi yako, sababu ambazo zilipelekeaga huo mwaka watu warudishwe au tuseme kufukuzwa ilikuwa ni nini? Na je, ndo hivi tena inataka kujirudia au hiyo inakaaje kidiplomasia?
Mi nataka niwaeleze kitu kimoja. Kila nchi imejiwekea misingi ya kiuhamiaji, imejiwekea sheria za kupambana na uhamiaji haramu, na pia hizo sheria kidiplomasia zinakubalika. Nchi ikiamua kufukuza watu kwenye nchi yao ambao wameingia yani kiharamu, ina haki ya kufanya hicho. Na kama mnavyoona, kwa mfano, tukitoa mfano Marekani, ukiingia Marekani bila kuwa na vitambulisho, bahati mbaya ukisimamishwa na polisi, polisi itakuomba vitambulisho. Kama hautakuwa navyo, wataita wahusika wenyewe ambao ndio immigration, na immigration ina kitengo ambacho kinaitwa ICE. ICE itakuchukua, itakuwekeni jela kwa muda fulani, watakurudisha nyumbani. Kwa hicho ni kitu ambacho kiko kila nchi, kidiplomasia kinakubalika. Kwa kama iliwahi kutokea, ilitokea kwa watu ambao walikuwa wanakaa Burundi bila kuwa na vitambulisho halali. Kwa hiyo kuwarudisha nyumbani si kosa. Tumeshawahi kuona matokeo hayo. Tanzania iliwahi kurudisha Wanyarwanda wengi sana tu miaka nyuma kidogo, na tushayaona. Ethiopia iliwahi kurudisha watu wa Tanzania wengi ikawarudisha nyumbani kwao. South Africa tunawaona kila siku. Kwa hichi ni kitu ambacho kinakuja kuaffect jamii. Tunatakiwa sisi kama wanaharakati tufundishe jamii namna ya kujitengenezea mazuri rafiki wanapotaka kwenda nchi jirani kutafuta maisha, kutengeneza miradi na kununua maeneo. Inawezekana, lakini inawezekana vipi? Ni utaratibu upi tufuate? Ni sheria.
Kama una ndugu ambaye amekutangulia kwenye ile nchi ambako unaenda kutafutia maisha, zungumza naye. E bwana, yani ni steps zipi ambazo nizichukue kusudi mimi nije kuishi mwa hiyo nchi kihalali. Lakini ukihamia kiharamu, ndugu yangu, serikali tusilaumu sana, kwa sababu ilijiwekea sheria ili izifuate, na sheria hizo ikizifuata lazima.
Ya, asante pia kwa hayo maelezo. Kwa hiyo ina maana wale wakongomani ambao walirudishwaga nyumbani wote kwa ujumla wao walikuwa hawako na vitambulisho sahihi ya kuishi pale Burundi.
Uwezekano upo kwa kama nilivyosema, Burundi na Kongo wana undugu wa muda mrefu sana, yaani kuanzia huko sijui 52 huko 190 52 walikuwa bado walikuwa na mahusiano mazuri, japokuwa wakoloni walikuja wakatugawagawa, lakini Burundi na Kongo miaka yote walikuwa ni ndugu, ndugu wa damu kabisa, naweza kusema kwa. Lakini sheria ni sheria na sheria inamgusa kila mtu, awe ni mhamiaji au awe ni mwananchi halali, sheria inamgusa. Kwa watu wa Kongo ni ndugu zetu na tunawapenda, tunataka waje wakafanya biashara kwetu, kwa sababu wanapokuja kuwekeza nyumbani kwetu uchumi unapanda na vijana wetu wanapata kazi, lakini wafuate misingi ya kisheria. Kupata karangamuntu Burundi inawezekana, lakini sasa misingi, fuata misingi na misingi ya kisheria, alafu ndo kwa sababu kuna sheria wamejiwekea, nafikiri baada ya miaka 5 uko pale Burundi unaweza ukatafuta namna ya kupata ID ambayo ndo karangamuntu kwetu Burundi. Ukioa mwanamke Murundi na wewe ni Mkongomani, baada ya miaka 3 unaweza ukaomba uraia na ukapata karangamuntu. Ukiolewa na Mkongo, na Mrundi na wewe ni Mkongomani mnaishi Burundi, baada ya miaka 3 unaweza akakuombea uraia ukapata uraia na ukapata karangamuntu. Hiyo haitakuzuia kufanya biashara zako kwa sababu utakuwa unaishi Burundi kihalali. So hizo sheria zipo na nafikiri wanazijua, lakini wengi wanatumia shortcut kujirahisishia ili wapate mafanikio ya haraka, kwa sababu labda huenda wana pesa au hawataki kuchelewa kimaendeleo, inaweza. Lakini ukitaka kwenda kwenye nchi za watu na ufanye biashara bila kubuguziwa, fuata utaratibu na misingi ya kisheria, inawezekana.
Oh, yes. Wingi wa Wakongomani Burundi pale, nahitaji kufahamu una faida gani au una hasara gani kwa nchi kama Burundi pale?
Swali nzuri tena gumu. Unajua kila binadamu amepewa kipawa na Mungu, na kipawa chako kikitumia vizuri, unaweza ukaweka mabadiliko makubwa sana kwa nchi yako ama kwa nchi ya watu wengine. Kwa mfano, niliwahi kufanya kipindi nikaelezea namna Ibrahim tunayesoma kwenye Biblia alivyotoka Kanaani, alivyotoka, nitumie majina ya leo, alivyotoka Iraki akaingia Gaza, akatoka Gaza akaingia mpaka Jerusalem ya leo. Ilileta madhara makubwa sana, ambao ndio huu mgogoro tunaoona wa Israeli na Palestina ulianzia huko, kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mhamiaji, akaja akanunua maeneo ya kuzikia familia zake na ndugu zake. Baadaye yale maeneo yakaja kuwa ni maeneo yake ambako ndo wanakopigania leo kati ya Israeli na Palestina. Tutakuja kuelezea baadaye madhara yapo. Madhara, wewe ukiwa ni mhamiaji haramu, unakuja unaomba vyeti feki kutumia njia za mkato, unapata, unanunua eneo, unajenga, baadaye utaleta familia yako, watakuja kiharamu. Sasa wale ndugu wakishakuja nao baadaye watakuja kuwa na familia zingine.
Kwa tukichukua eneo nzima likawa ni wahamiaji haramu, maafa yote yatakayokuja kutokea kwa hilo eneo, yaani serikali ya hiyo nchi ikiingilia kati utaonekana ni kuna ubaguzi uliofanyika kwa ile eneo, kwa sababu walivamia na kuwachukua watu wote kama vilivyotokea 72 wakarudishwa nyumbani kwao. Kumbe wale watu walikuwa wanaishi kiharamu. Na kitakachokuja kutokea ni nini? Serikali itachukua zile eneo zote, kama ni manyumba, mali, miradi tofauti tofauti, itaweka kwenye soko la kijamii, na lile soko litanunua yale maeneo. Kwa wale watu ambao walipokonywa zile mali zao, japokuwa walikuwa ni wahamiaji, wataunda vikundi huko, watakuja na nguvu zingine tofauti na watafanya vurugu pale, nchi itasambaratika. Kwa kuna vitu vingi, vingi ambavyo vinaweza vikatokea, lakini hiyo ilikuwa ni example ya haraka haraka. Na tena maongezeko ya watu nchi ikiwa na wahamiaji haramu haitakuwa na idadi sahihi ya kwenye sensa, haitakuwa na idadi ambayo serikali itakuwa. Kwa mfano hapo nyuma Burundi walikuwa na watu milioni 11, lakini hapa juzi tulisikia mpaka leo wapo watu zaidi ya milioni 13, lakini hao wote ni watu ambao wanajulikana kiserikali, kisheria. Wasiojulikana kisheria na serikali ni wengi. Kwao unaweza ukaona yani ni sema tu ni vitu vingi vinavyohitaji kubadilika. Mabadiliko yanahitajika pande zote mbili, iwe ni serikali ya Burundi ama wahamiaji wanaotoka nchi zingine, kwa mfano kama Congo DRC.
Ya, kama ulivyosema Congo DRC na Burundi ni kama ndugu, na Wakongomani wanaruhusiwa kuja pale Burundi kufanya uwekezaji na kufanya shughuli zozote za kimaisha, ili mradi wanafuata utaratibu na sheria za nchi.
Na
Je, kuna ugumu gani kwenye kupata ile karangamundi?
nafikiri nishafafanua kwa kina na namna gani ya kupata kile kitambulisho cha karangamuntu.
Ugumu. Okay.
Kuna sheria na kuna steps unatakiwa kama tunavyoishi sisi Marekani. Ukikaa miaka 5 unaweza uka-apply, unaweza ukatafuta ukaomba uraia, na kuna steps za kufuata mpaka upate uraia. Kama nishawaambia, ukikaa miaka 5 kama sio 7 Burundi, na unaweza ukaomba uraia. Kwa Mrundi baada ya miaka 3 anaweza kakuombea uraia. Ukiolewa na Mrundi pia baada ya miaka 3 anaweza kakuombea uraia, yote yanawezekana. Lakini wakitaka kuja Burundi kufanya miradi, wanaweza wakajisalimisha kwa serikali ya Burundi, na serikali ya Burundi itawarahisishia tu kuwapatia vitambulisho kiuwekezaji, sio kwa kuhamia Burundi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Wakongomani au wahamiaji haramu wakifata utaratibu, kila kitu kitakuwa safi kabisa bila shida.
Wafuate tu utaratibu. Kila nchi imejiwekea utaratibu na misingi. Ukifuata utaratibu na sheria zilizowekwa na serikali hiyo, mbona tu ni sawa. Wewe ukiwa na mihela yako, ukitaka kwenda kuwekeza labda Mexico hapo chini hapo, kufuata utaratibu wa kiserikali ya Mexico, watakupa eneo na watakusaidia kupata vitambulisho hadi mpaka utakapoanza, kwa sababu ukienda kuwekeza mwa ile nchi ni faida kwao, wao wananufaika sana kuliko kukufukuza na mihela zako. Kwa tunawaomba Wakongo waje wawekeze Burundi, lakini wafuate sheria. Tunawekeza vipi bila kuwa na vitambulisho halali vya wananchi wa Burundi? Inawezekana kwa sababu serikali ipo ili irahisishie watu kama hao. Hakuna mwekezaji ambaye anaweza akapeleka hela kwenye nchi fulani akapigwa marufuku. Sijawahi ona hicho kitu.
Leo Bill Gates anaweza kasafiri Kenya, wanajua Bill Gates akiingia kwenye miradi ya uwekezaji anawekeza hela nyingi sana. Yule sio lazima aombe uraia, sio lazima atafute ID ya Kenya, yeye tu anaenda na hela zake anawekeza, na inawezekana kwa sababu utaratibu upo wa wawekezaji kutoka nje ya nchi fulani wakija kuwekeza kwenye nchi. Huo utaratibu upo, kila nchi ina utaratibu huo.
Sawa sawa. So hapo hapo tufanye tuongelee hapo hapo kwenye uwekezaji. Sasa kuna watu binafsi kama pale Kongo Baraka, kuna wahandisi wengi, kuna waenjiniere wengi kutoka Burundi. Yeye sio mwekezaji, anakuja pale kufanya uinjinia wake kwenye kutengeneza majengo, kujenga, kufanya maofisi. Huyo sio mwekezaji, ni kama ni mtu binafsi anatumia ile skills zake za kufanya kazi. Huyo mtu anapaswa apate utaratibu gani pia, kwa sababu Burundi au Kongo pia kuna watu, kuna Warundi ambao wanafanya kazi zao kule.
Ah, Nishawaambia kidiplomasia uhamiaji haramu ni yani unapingika kiserikali, yani kidiplomasia yani nchi zote dunia nzima uhamiaji haramu haukubaliki. Kama kuna Warundi wanaoenda kutafuta makazi nchini DRC, na wenyewe wafuate utaratibu na sheria za DRC, basi.
Sasa msako ukifanyika kwa tuanzie Burundi, msako wa wahamiaji haramu ukifanywa pale Burundi, Wakongomani ni wengi sana. Vile vile Kongo, msako ukifanyiwa wa wahamiaji wa Kirundi ni wengi sana.
Ndio, na Warundi ni wengi, ndio.
Sasa mie nahisi kama kuna ugumu wa kupata hivyo vitambulisho vya kiserikali, kuna ugumu, na ndio maana watu wanatumia hizo njia zisizokuwa halali.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Waafrika wengi kuwaga hatupendi kusoma, tunapenda tuambiwe, tunapenda tusikilizwe, hatupendagi kusoma. Kuna ugumu wa maono, yaani sisi Waafrika hatupendi kujifunza kila siku. Kwa mfano, hawa watu wangekuwa wanajua sheria, wangekuwa wana maono ya kutaka kujua sheria, wangewekeza nguvu sana kwa kujua sheria, kana kwamba nikienda Kongo, mimi ni Murundi, nikienda kihivi nitaishi vipi? Kana kwamba Mkongo akiingia Burundi, nikienda Burundi kihivi nitaishi vipi? Wangekuwa wanajua sheria hawa watu, wangekuwa wanasoma vitabu vya sheria na kuzingatia, mi nafikiri haya mambo yasingekuwa yanatokea. Kwa serikali iweke nguvu nyingi kwa kufundisha sheria ili jamii ikae ikijua naruhusiwa kufanya nini, ni kitu gani siruhusiwi kufanya kwa muda gani.
So hii hatua ikitekelezeka, serikali iko sahihi kabisa kwenye huo upande wa kukuza wahamiaji wote haramu pale. Je, mpaka sasa hivi hao wahamiaji wanapaswa sasa wachukue hatua gani kuanzia sasa?
Mi nafikiri wahamiaji wao hawana makosa. Wenye makosa ni watu ambao wana implement masheria, wale wanaoweka sheria na walitakiwa kufuatilia kama wananchi hizo sheria wanaziheshimu au la, kwa sababu mimi nikienda sehemu naenda kupambania familia yangu yani na watoto wangu. Hizo sheria mimi wakati mwingine kama sijawekwa kikaangoni, zile sheria hazinihusu. Mimi nitaenda nitafanya mambo yangu, nitarudi zangu nyumbani. Lakini nikishawekwa kikaangoni ndo nitakuja kukumbuka, kumbe kuna sheria inasema moja mbili tatu. Kwa hiyo yani tuwekeze sana kufundisha jamii wajue sheria. Leo ukipata leseni ya kuendesha gari utakiwa umeshatambua nikifika kwenye stop kuna line wamechora pale chini, na stop kwenye line ama na stop pahala ambako naweza nikaona pande zote za barabara ili niende vizuri. Hivyo vyote ni vitu ambavyo wanakufundisha kwenye kitabu, unaenda kwenye sehemu husika, unafanya matest, ukishafaulu ndo unapewa leseni na unaendesha bila tatizo yoyote. Kwa hiyo na sisi tukishajua sheria tunaruhusiwa kufanya kitu gani kwa muda gani, nafikiri haya mambo hatakuja yanatokea. Kwa tunaendekeza sana undugu tuliokuwa nao wa miaka mingi sana, alafu tunajisahau kwamba kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tuyafuate kisheria.
Nini umuhimu wa mtu na kwao?
Nikueleze kitu kimoja, ukiwa kwenu unaheshimika sana. Ukiwa kwenu una uhuru wa kutembea, una uhuru wa kuzungumza, una uhuru wa kufanya kile ambacho sheria inakuruhusu kufanya kwa muda wowote bila kubaguliwa na mtu yoyote. Na haya tushayaona kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa mfano ukiwa kwenye kempi ya wakimbizi Burundi, kuna kempi za wakimbizi wengi, Tanzania wapo, kila nchi ina makempi ya wakimbizi. Unakuwa kama umefunganiwa sehemu, yani hauna pa kwenda, hauna uhuru. Ukitaka kufanya jambo likubwa hautafanikiwa kama vile ungelifanya ukiwa nyumbani kwako, kwa sababu sheria za nchi yako zinakuruhusu kufanya yale mambo makubwa, na kuna mambo ambayo unaweza ukayatekeleza kuyafanya ya kijamii, lakini ukiwa uhamiaji haitawezekana kwa sababu kuna sheria ambayo inakuzuia usifanikiwe kufanya yale mambo. Kwa nyumbani ni nyumbani siku zote kama wanavyosema. Kuna mwimbaji mmoja kutoka nchini Tanzania na nafikiri anaitwa Juma Nature, yeye aliwahi kusema kwamba nyumbani ni nyumbani hata kama kuna kichakani. Kwa hiyo nyumbani, yani siku zote nyumbani ni nyumbani.
Asante sana kwa maelezo. Kiukweli umeweka mambo bayana na wazi, wa kuelewa kiukweli ataelewa. Wito wako nahisi umeongelea kuhusiana na wahamiaji wowote wale wafate tu sheria, na kule of course kuna nakwaka sijui CPGL, sababu pale Burundi na Uvira na tarafa la Uvira ni karibu, mtu anaweza akaenda kushinda Uvira akakuja kulala Burundi, mtu anaweza kuja kushinda Burundi akaenda kulala Uvira. Kwa hiyo watu wafate huo utaratibu na hakuna kitu ambacho kinaenda kuwatokea, watu watii sheria.
Na CPGL yenyewe CPGL haikupatii uhalali wa kwenda kukaa nchi fulani.
So vipi? Mm-hmm.
CPGL inakupatia uhalali tu wa kuvuka boda kama ni mambo naenda kuyatekeleza kwa muda, nafikiri kwa muda mfupi, nafikiri ni miezi 3 tu kama sijakosea, alafu unarudi nyumbani.
Yeah. Kwa muda mfupi
Lakini ile CPGL ukiitumia kuvuka boda, ukishafika kwa hiyo nchi tu, yani fuata ule utaratibu uliowekwa na ile serikali, kwa sababu ile CPGL inakurahisishia kuvuka boda tu basi, yani kihalali.
ya halali, lakini sio kukuruhusu kuanza kufanya uwekezaji ndo uikale pale eti labda una uko comfortable.
Hapana, CPGL haikupatii na nafasi ya kwenda kukaa kwenye nchi za watu. Wewe tu ni yani umeenda kutembelea shangazi, umeenda kumwona mjomba ni mgonjwa hospitali, ukimaliza majukumu yako rudi nyumbani basi. Lakini kama unaenda kukaa, taratibu uliowekwa na hiyo serikali ya hiyo nchi ufuate, fuata maelekezo basi.
So Burundi sasa hivi kuna amani, si ndio?
Unauliza tena?
Nauliza tena picha zione.
Kwa sababu gani ninauliza?
Yeah.
Binafsi nilikuwa mkimbizi,
Naam,
na pale ukimbizini ambapo nilikuwa nafanya kazi serikalini.
naam,
Mwaka 2015 tulipokea wakimbizi wengi sana kutoka Burundi kutokana na machafuko ambayo ilitokea hicho kipindi.
naam.
Lakini mpaka sasa hivi hao kuna baadhi ya wakimbizi wengi wengi bado wako pale Tanzania. Ndio maana nauliza Burundi kuna amani? Kwa sababu serikali na shirika ambalo linahudumia wakimbizi UNHCR imeshatengeneza mazingira rahisi ya watu kurudi kwao kwa hiari. So ugumu uko wapi kwa Warundi kurudi kwao na wakati kuna amani?
Ukishaona hizi shirika za kutoa misaada zimesha kuamuru wewe kama mkimbizi rudi nyumbani, basi jua nyumbani Yani nyumbani ni kusalama. Na ugumu wa Warundi wengi ambapo wako wahamiaji kwenye kempu ya wakimbizi, kwa nini hawataki kurudi nyumbani? Mi nafikiri ni swala tu la wao kujiongeza, na uzembe mwingi ulichangia kufanya wakimbizi wasirudi nyumbani, kwa sababu wanapewa vya bure huko kemp, chakula cha bure, sukari ya bure, yani wanaishi kimisaada misaada.
Ya, tulikuwa na maongezi marefu sana na brother wetu Steven kutokea kule Idaho, Boise. Tuliongelea mengi sana kuhusiana na hatua ya serikali, aidha hatua ya bunge kuhusiana na wahamiaji haramu ambao wanajinunulia mauwanja pale Burundi kwa njia ambazo sio halali, hatua ambayo hatujajua lini itakwenda kutekelezeka ili wale watu wahamiaji haramu wote warudishwe kwao. Kama ulikuwa ni Mtanzania huko pale kiharamu utarudishwa Tanzania. Kama uko Mkongomani na hisi itakuwa ni hivyo. Sasa tukamwalika mwanaharakati wa kijamii na ameweka mambo bayana. Wakongomani ambao wako pale kiharamu wajikaze sana, wafuate utaratibu wa nchi, na Warundi waliopo sehemu yoyote ile, hiyo ni Kongo, hiyo ni wafuate utaratibu, watafanya uwekezaji wao kwa amani, kama ni kazi za ujenzi, kama ni kazi za kilimo, kama ni kazi zozote zile watazifanya kwa amani. So ufafanuzi amefafanua mwanaharakati Brother Steven kutokea kule Boise, Idaho. So la kumalizia brother, nafasi yako, waambie Warundi ambao wanatusikiliza, kwa sababu Didas pia tuna mashabiki wetu kutokea kule Burundi na wengine Warundi ambao wako huku Marekani.
Yeah.
Una nini cha kuambia Warundi popote walipo hapa duniani?
Warundi wakienda nchi za watu, hebu fuateni utaratibu, zingatia sheria na heshimu sheria. Zingatia walinda amani, kwa mfano mapolisi na maaskari, yani utakuwa sawa popote pale dunia nzima. Ukizingatia hivi vitu vingapi, utakuwa sawa. Heshimu sheria na heshimu walinda amani, utakuwa yani utaishi maisha yako ya raha sana. Lakini ukitaka kuwa mbabe, kutoheshimu sheria, kufanya vitu kiharamu, kufanya mabiashara haramu, ikiwemo na uhamiaji haramu, nafikiri yani miaka yote ambayo utaishi hiyo sehemu utakuwa ni mtu wa kujificha ficha. Kwa lakini ukifuata utaratibu utakuwa huru sana na mambo yako utayafanya ukiwa huru. Na watakieni mchana mwema ama asubuhi njema, na tukiwa na swala lingine lolote la kuweka sawa, nafikiri mkitupa nafasi tutakuja na tutachangia. Na nawashukuru kwa kuweza kunipa platform kubwa kama hii ya Didas TV ili na mimi niweze kutoa maoni yangu. Asante sana.
Ya, tunashukuru sana sana.
Tunakushukuru sana kwa muda wako brother Steven.
Haya.
Yeah. Huyu alikuwa ni brother Steven Didas, tunashukuru sana kwa muda wake na tumeongea mengi kikweli. Binafsi nitaenda kuwekeza Burundi, lakini nizingatie utaratibu ili ni mali zangu zisitaifishiwe. Kwa hiyo wenzangu wawekezaji, ukipenda kwenda kuwekeza Burundi, pata utaratibu, utaenjoy na fursa zilizopo pale Burundi. Jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo kutokea hapa Des Moines, Iowa. Nilikuwa na mwenzangu Didas kutokea kule Buffalo, na hii ni Didas TV kwenye kipindi cha mitikasi ya kijamii. See you to the next video.